Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Mama Samia Suluhu Hassan kuleta mpango huu. Manake yeye ametafuta wahisani, ni wahisani gani? Watatuambia wageni wetu. Rais Samia hoye! Lakini pia mheshimiwa mbunge wa jimbo la Ludewa, na yeye pia kabla ya kuwa mbunge yupo kwenye kitengo cha ardhi, na yeye pia nadhani ana mchango mkubwa sana kuhakikisha hawa wadau wanafika hapa. Joseph Kamonga hoye! Kwa leo Madindo tunakwenda kufanyiwa mpango bora wa matumizi ya ardhi. Ile habari ya kwenda kupeleka ng'ombe kwenye shamba la wakulima itakuwa mwisho. Manake baada ya hapo sasa tutakuwa na vibao vya utambuzi, wataandika hapa ni machungio, hapa ni sehemu ya wakulima, hapa ni sehemu ya kujenga nyumba za biashara. Tutawekewa mpango, hapa tutajenga soko, hapa patakuwa na stendi. Kwa tutakuwa na mpango bora wa matumizi ya ardhi badala ya kuwa na mpango holela holela. Kwa hiyo yote haya serikali ya CCM tunaipongeza sana, ni utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi, na baadaye nitawaambia kwamba huu utekelezaji wanatekeleza ibara ya ngapi, sura ya ngapi, ipo kwenye ibara, wanatekeleza ilani. CCM oye! Na Kinana alisema tusiwe tu wasemaji kipindi cha uchaguzi, tuwaambie kimetekelezwa nini. Kwa hiyo huu ni utekelezaji wa ilani kubwa zaidi. Wananchi tunakwenda kufungua kijiji cha Madindo. Mwenzetu Ludende walishafungua, Maolongwa tayari, tulibaki sisi hapa. Nikawa nasema Madindo tumekosa nini leo? Madindo sasa tunakwenda kufungua. Makofi na vigelegele jamani. Kwa hiyo ndugu zangu, baada ya kusema hayo sasa niwakaribishe wageni wetu Madindo, mjisikie mko nyumbani, na nafikiri zoezi hili hawataishia hapa leo na kesho wataendelea, ikiwezekana mpaka wiki nzima na wiki la Jumatatu. Wangapi wanasema tunawakaribisha wageni? Mikono juu wanaowakaribisha wageni. Basi wanawakaribisha Madindo. Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti na watendaji wangu.